Katika hiyo mambo ya ndoa kumfanya mtu apende aoe, katika kitabu ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni kile ambacho kilikuwa halali kwenu katika wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, kadri ya uwezo wake mtu na nafasi yake, muda ataweza kufanya uadilifu. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wankihul ayama wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, waozeni wasokuwa al-aym al-ayama hawa wanaume wasokuwa na wake na wanawake wasokuwa na waume. Sawa sawa. Kwa huyu mwanamume kisha kuoa kisha akawacha, au kafiwa na mkewe, au mwanamke kisha kuolewa akawachwa, au kafiwa na mumewe, au hajapata mwanamume kuoa, au mwanamke hajapata kuolewa. Ndio hii wa ankihul ayama, waozesheni hao wanaume wasiokuwa na wake na wake wasiokuwa na wanaume, minkum, katika nyinyi, waswalihina, waozeni na wale waliokuwa wema wazuri, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu. In yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi, hao jamaa ma watumwa hawa ibadi wa imai hawa wakiwa mafakiri, Mwenyezi Mungu atawatosheleza. Na hata kama si watumwa, wakiwa lao walikuwa ni ungwana pia, watu wakiwa wana, wakiwa hali zao duni, Mwenyezi Mungu atawakwasia, atawatosheleza wapate riziki za halali za baraka na kunjufu, kwa sababu ya kuoana kwao kutaka kujihifadhi. Basi in yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafakiri, yughnihumullahu min fadli, atawatosheleza wao Mwenyezi Mungu na kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu tena ni mjuzi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ya ma'shara shababi, enyi kongamano la vijana, mkusanyiko mabarobaro, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, awezaye katika nyinyi kuoa, mwenye kuweza kuwa na hiyo baa. Baa manake anazo nguvu, ana uwezo wa kusimama na mke, hissan wa maana, manake yeye mwenyewe mwili wake unafanya kazi na kipato anacho cha kukaa na mwenziwe, sio ajiolee kumbe hana kipato, anataka kuoa kumbe mwenyewe hana nguvu. Basi aliokuwa na hiyo, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, basi yule awezaye katika nyinyi na kuiweza hiyo baa ambayo ina maana ya kuwa na nguvu zake za kimwili na kuwa na uwezo wa kuweza kumlisha mke, falyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hakika kwa kuoa ndio kwenye kufunga mno macho, kumfanya asiangalie vya wenzake vya wengine, angalie chake tu. Wa ahsanu lilfarji, pia kwa kuoa kunamfanya yeye kuhifadhi tupu. Waman lam yastati, na asiyeweza, fa alayhi bisawmi, ajilazimishe na kufunga. Ikiwa hana uwezo wa kimali, mwili unafanya kazi lakini mali hana, basi ajilazimishe na kufunga. Fa alayhi bisawmi, ajilazimishe kufunga. Fa innahu lahu wija'u, fa innahu lahu wija, hakika kwa kufunga kwake yeye ni kinga. Na hii ndio hadithi ya Mtume inavyoeleza. Pia Mtume salama iko hadithi anasema, idha nadhara ahadukum imra'atan hasanaa, pindi atakapoangalia atakapoona mmoja wenu mwanamke mzuri, faajabathu, akampendeza yeye, Kama una ni mzuri, chombo ni kile kile kimoja tu basi. Mfahamu eh? Nategemea tu mwenyewe atakitumia vipi chombo chake. Naam, waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man arada an yalqa Allaha tahiran mutahhara falyatazawwaj alharaira, yule anayetaka kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko tahara, mutahharan, ametoharishwa, falyatazawwaj alharaira, awaoe wanawake waliokuwa waungwana, akaoe wanawake waliokuwa waungwana, asioe wanawake vijakazi. Kiwa wanawake vijakazi, kizaa naye madamu kile kijakazi mtumwa si wako, ukizaa yule mtoto naye atakuwa ni mtumwa. Kinyume yule bwana akiwa kammiliki yeye mwenyewe yule kijakazi akazaa naye, akizaa naye yule mtoto atapata asili ya kumfuata yule bwana, atakuwa ni muungwana. Lakini yeye muungwana akaenda kamuoa mwanamke mtumwa kijakazi, na yule mtumwa si wake, na mtu mwingine kammilikiwa na mtu mwingine. Inafaa kuwa kwa masharti kwamba hana uwezo wa mahari kwa mwanamke muungwana, anahofia asije akafanya zinaa, yote yake masharti yamekamilika, atamoa mwanamke kijakazi, lakini ajue akizaa mtoto atakuwa ni mtumwa. Ndio maana imekuwa masharti mengi. Kwa hivyo anayetaka kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tahara na ametoharishwa, awe wanawake waungwana. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arba'un min sunanil mursalina, mambo manne katika suna za mitume mursalina waliotumilizwa kwa watu wao. Suna hizi walikuwa wameshikamana nazo mitume alayhi salatu wasalam. Alhayau, walikuwa na haya. Haya, mitume wana haya kuliko wanawake. Mtume sallam ana haya kuliko mwanamke aliyokuwa ndani ya stara yake, mwanamke mwanamwari. Basi mtume ana haya kuliko mwanamke mwanamwari alikuwa na stara. Wanawake wa zamani hao walikuwa ambao hawaonekani hata na wanawake wakubwa. Wanawake wa zamani wanawari hawaonekani hata na wanawake wengine wakubwa, lakini sasa hivi mwanamke mwanamwari ishaonekana na watu wote takriban kwa mtaani kwake pale. Nadira kupatikana mwanamke kweli kajistiri kweli kweli, asijulikane mtaani kwamba humu kuna mwanamwali, taabu kweli kweli. Hivi sasa sijui kuna nchi, ziko baadhi ya nchi ziko moja moja tena katika mitaa. Tayib, na mwana Fatima alayha salam anasema mbora mwanamke ni yule alla tara wala tura, ni yule ambaye yeye hawaoni wanaume maajnabia, ajnabi, ajanib, wala yeye haonekanwi na hao wanaume waliokuwa ajanib. Mwanamke mwenyewe hawaoni wale wanaume waliokuwa ajanib, wanaweza kuoana naye, na yeye pia haonekanwi na wanaume ambao ajanib wanaweza kumuoa. Huyo ndio mwanamke bora, anasema Sayyidatina Fatima Az-Zahra al-Batul radhiallahu anha wardaha. Basi katika mambo manne waliokuwa ni sunna zao mitume, kwanza alhayau, haya. Na hii haya Mtume sana msema anatuambia alhayau minal imani, haya ni miongoni mwa imani. Ukiona mtu hana haya, imani yake imepungua sana. Hata hadithi nyingine Mtume sana anasema idha lam tastahi fa'mal ma shita fasna ma shita, ikiwa huoni haya fanya utakalo, ikiwa huoni haya fanya utakalo. Jambo la pili, wataaturu, katika sunna za mitume. Jambo la pili ataaturu, wataaturu, kujitia manukato kila wakati ananukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ananukia. Hadithi zinasimulia nyingi, jasho lake lile linanukia, na ndio maana likatungiwa kasida, jasho la mtume linanukia sallallahu alaihi wasallam, jasho lake linanukia. Yule Ummu Sulaimi mamake Anas bin Malik radhiallahu anhuma, yule mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kulala kwake, anapumzika msimu kama wa joto, akawa sasa Mtume anavuja jasho. Huyu Ummu Sulaimi huyu akawa anakwenda kulitoa lile jasho lake lile, analifutafuta, analikinga kinga, anatia ndani ya chombo. Mtume sana akazimka, anaambia haya, unafanya nini? Ambia ili jasho lako sisi tunalichukua tunachanganya na uturi wetu, uturi unakuwa unanukia uzuri zaidi. Mfahamu eh? Sio haya majasho yetu haya. Mtu akitoka jasho mtu mwenzake ndo anamkimbia. Mfahamu eh? Hujui mtu kapitiwa na punda kirongwe au yuko na kitu gani, mtu ananuka jasho, ala habari hana kama anuka jasho mtu. Habari hana, anaingia msikitini anakera wenzake, amehanikiza. Yesu ile jasho anasikia harufu nzuri kwake, Hata habari hana. Sasa Mtume sallam jasho lake lina harufu nzuri kuliko miski sallallahu alaihi wasallam, na linameremeta kama nyeupe kama fedha iliyo safi, wanavyosifu wenyewe masahaba ridwanullah alaihim. Kwa hivyo katika jambo la pili, sunna za mitume wataturu, wanajitia manukato kila wakati wananukia, wasiwaku na kupiga mswaki, kwa sababu kila ukiwa na harufu nzuri ndio unakaribisha malaika. Lakini hii si kwa wanawake, kwa wanaume tu. Lakini sasa hivi wanawake wamekuwa mahodari sana, wanatoka nje wananukia kuliko wanaume, wanajipamba yale yote waliokatazwa wanayafanya wao. Sasa wanabeba dhambi, wanawatia watu madhambini, na ikiwa yeye ana mumewe anamtia mumewe madhambini. Sasa watufanyie ihsani, watufanyie takhfifu kidogo, wasijipure pure wakajipamba wakajita manukato wakatutia madhambini sisi. Maana tutakwisha kusema, lakini huwa hawasikii. Mtihani huu umeingia kwa wengi tu, ufahamu kwa wengi umeingia. Mwanamke anajipura hana wasiwasi. Sasa kujita manukato ni kwa wanaume bwana. Wasiwaku, jambo la tatu, kupiga mswaki. Kuna watu wengine wanaona kupiga mswaki ni uchafu. Kupiga mswaki ni usafi bwana. Uone wewe hadithi ya Mtume anasema sallam, hii ukipiga mswaki ni mardhatu lirabbi, unamridhisha Mwenyezi Mungu, muskitati lishaitani, unamkera shetani kupiga mswaki. Kwa sababu unatoa mswaki kwenye msala unapiga watu wengine watakuswali, wanaona kama unafanya uchafu. Sasa ujione, ukiona kakasirika mtu ujue ndio shetani. Kwa hadithi ya Mtume sallam, kakasirika, kwa nini wewe unapiga mswaki? Jua shetani. Kwa sababu mswaki unamridhisha Mwenyezi Mungu, unamkera shetani. Akikasirika tu ubavuni wako unapiga mswaki kwenye swala, basi jua huyu ni shetani. Sasa wewe pale pale tajikinge na shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa sababu shetani wako majini na insi, majini na watu, kama Suratul Nas inavyosema, minal jinnati wan nas, wasiwasi kutokana na mashetani, kutokana na jini na watu. Tayib, alafu akasema jambo la nne, wa nikah, ndo mahali shahid. Mitume wote mursalina wameoa, hakuna mtume alikuwa kapera kwamba hana mke. Mfahamu, mitume wote walikuwa na wake, bali walikuwa wanawake zaidi ya mmoja. Nabii Daudi alikuwa na wake 99, kisha akaongeza na akamwona mmoja kwa mwenziwe, akamtaka nawe mwingine pia kwa mwenzake. Umefahamu? Mtume wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam, la akimwona mke wa mtu akampenda, anayo haki ya kumwambia mwache, yeye akamwoa. Lakini hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo, lakini anayo haki. Kimwona mke wa mtu mzuri akampenda, akasema basi mimi namtaka wewe, jizuie na mkeo, wala si makosa wala si aibu. Yote nini? Kumtuliza awe hana tatizo hata kidogo, asije anapopatikwa. Hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa anataka kuingilia kati, haiwezekani kuingia kati. Ndio majala hukmi la yusalu anhu, jambo lilokuja katika hukumu yake aliulizwi. Tayib, haya ndio mambo yalikuwa katika sunna zao mitume, haya kujita manukato, kupiga mswaki na anikah, kuoa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tanakahu, oaneni, takatharu, maana mpate kuweni wengi, mjifanye mjikuze mwe wengi. Fa inni, hakika yangu mimi, mukathirun bikumul umama yawm alqiyama, nitakuwa mwenye kujikithirisha, maana mwenye kujifakhiri kwa wingi wa umma katika siku ya Kiyama. Hakuna umma uliokuwa mkubwa siku ya Kiyama kama umma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata akisimamisha uzao hivi sasa, basi hakuna kuzaa tena, si wanafanya maksudi watu wasizae. China mwisho watoto wawili tu basi, wengine family planning haisaidii kitu. Umma huu utakuwa ni mkubwa kuliko umma zote, kama alipokwenda katika miraji Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitazama upande mmoja akaona watu wengi, akaamba huyu Musa na watu wake huyu. Kaona watu wengi pale, akaamba tazama upande mwingine, akaona watu tele wamejaza pembizo, ambao nani? Ambao huu umma wako. Pamoja na ndani ya umma huu kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Unafahamu? Akaambua umma mkubwa sana umma wake Mtume sana, na ndio utahesabiwa mwanzo siku ya Kiyama kwa fadhila za Mtume sallam. Kila kitu chake Mtume kitukufu. Alafu wewe hutaki kumtukuza Mtume sallam, wewe umekuwa mtukufu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tena hutaki asaliwe Mtume sallam, hutaki kumtukuza. Kwa hivyo tuamkeni kuanzia hivi sasa, mfungo sita unakuja huo, tufurahi kweli kweli, watu wasalie Mtume sana sana na Mtume yale maamrisho yake, wahudhurie kwenye maulidi sana. Katika faida ya maulidi hapa duniani, watu wananenepa ndani ya mfungo sita, wanakula mchana, asubuhi, usiku. Faida kubwa inapatikana ndani ya mfungo sita. Watu wanakula mpunga mchana, pilau, biriani, harisa bokoboko, halua, sambusa, kuku, sijui soda. Hizo katika neema za dunia tu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, akhera kuna neema kubwa kuliko hizo? Basi sasa wale wakata hayo wanakosa kuku maskini, wanakosa pilau, kosa biriani kwa hasira zao tu zile. Akhera je, watakosa makubwa kuliko kweli? Hapa duniani kwa wamekosa hayo, akhera watakosa makubwa. Wanatangaza bwana asisaliwe Mtume, watu wasijikusanye kwa ajili ya kumsifu Mtume, wamepata hasara sana. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Mtume anahimiza tuukuze umma wake, watu waoane. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi amesema, idha tazawaja alabdu, hakika mja akioa, faqad istakmala nisfa ad-din, amekamilisha nusu ya dini. 50 katika 100 wewe ushaikamilisha, imebaki 50. Hiyo 50 iliyobaki mtu afanye nini? Mtume sallallahu alayhi anasema falyattaqillaha fi nisfi albaqi, amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki. Nusu ya mwanzo umekamilisha kwa sababu umeoa. Nusu iliyobaki mche Mwenyezi Mungu, muogope, fuata amri zake, jiepushe na makatazo yake. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sayyidina Abdullah bin Abbas amesema, Mwenyezi Mungu amliradhi, la yamna'u min nikahi illa ajzun au fujurun, haimzuii mtu na kuoa ila kwamba kaemewa, hana uwezo au chombo chake akifanya kazi, au fujurun, au kumbe ana uovu, ana mambo yake machafu anafanya huko, hataki kuoa. Unafahamu eh? Kaona na mambo mwenyewe anabiruka biruka huko, muradi wake unakuwa hataki kuoa, anaona nikioa itakuwa na gharama, nilishe nivishe, itakuwa tutoke nyumba au hivi, nitakuja kuzaa nipate watoto ya gharama. Sasa hataki kuoa. Nini afanye? Afanye mambo yasiyo na maana. Ima atatembea na wanawake au atatembea na wanaume, ima yeye atakuwa mfanyaji au yeye atakuwa ni mfanyaji mwenye kufanywa. Sasa haya ndio anasema huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas, la yamna'u min nikahi ila ajzun au fujurun, haimzuii mtu kuoa ila kwamba kaemewa kweli, hana uwezo au chombo chake kifanye kazi, au fujurun, au jamaa huyu ana mambo machafu anafanya, hataki kuoa. Naudhu billahi min dhalika. Qultu, al-Imam Haddadi radhiallahu anhu anasema mimi nimesema, wa fi nikahi, na katika nikaha, faraghun lilqalbi, unapatikana faragha, moyo unatulia, min wasawisi shaitani, kutokana na wasiwasi wa shaitani, fima yataalaku binisa, katika ambayo yanafungamana na wanawake. Kama hujaoa tu itakujia wasiwasi, itakuwa shetani sasa anakuchezea. Ukionacho wewe huna raha, ukipitwa na kitu njiani basi huna raha, utakwenda nacho ukiandame mpaka kipite, ukimaliza njia wewe na hicho kitu kinachopita. Warubama, na huenda yaarudhu ba'dhu dhalika lilinsani, huenda akazukia mambo haya wasiwasi kwa mwanadamu, kwa mtu. Wa huwa fi salatihi, na filhali ndani ya swala yake, waqifan baina yadayi llahi, mwenye kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, yuko ndani ya swala mbele ya Mwenyezi Mungu anaswali, anakuja kupitwa na wasiwasi, anamwaza mwanamke. Sasa naudhu billahi min dhalik, mtihani mkubwa na ni balaa kubwa kama mtu ndani ya swala yanamjia mawazo kama haya na fikra kama hizo, sababu hana mke, shetani anamchezea. Au huwa yatlu alqur'ana, au wa huwa yatlu alqur'ana, au yeye anasoma Qur'ani, namjia fikra, anasoma aya za Qur'ani pengine zinakemea aya kama zile, lakini yeye katika fikra na waza mwanamke. Au wa huwa fi dhikrillah, au yupo anamdhukuru Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka, au asema astaghfirullah, astaghfirullah, kumbe yupo anamwaza mwanamke. Balaa kubwa ile, naudhu billahi min dhalik. Fayaqau fi su'il adabi ma Allah, ikiwa kaingiliwa na hali kama hiyo, ikawa sasa ametuka, ameingia katika kule ubaya wa adabu pamoja na Mwenyezi Mungu. Yupo anamdhukuru Mwenyezi Mungu, kumbe yuko ana mawazo mabaya. Yumo ndani ya swala, kumbe na mawazo mabaya. Yumo ndani ya kusoma Qur'ani na mawazo mabaya, anafikiri mwanamke. Wa fi nikahi, na ndani ya nikaha, ghadhu lilbasar, kuna kupatikana ile kufumba macho, wa tahsinu lilfarj, na kuhifadhi tupu. Sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema min ayatihi, na katika alama zake Mwenyezi Mungu na miujiza yake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
Ni kule kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu, akakuumbieni nani? Wake ambao wanatokana na nyinyi wenyewe binadamu wenzenu, sio majini. Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia, mpate kutulia, mpate kupata utulivu katika kule kuoa, nafsi zile zipate utulivu. Hakisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha akajalia kati yenu nyinyi mnaoana nyinyi, akatia mapenzi na rehma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hivyo ni katika alama za Mwenyezi Mungu, lakini kwa watu watakaokaa wakafikiri. Wewe unamuoa mwanamke kabisa hakuwa katika fikira zako, lakini mujarrad wa kumuoa tu Mwenyezi Mungu anatia mawadda wa rahma, unapendana naye, unamsikitikia, unamuonea huruma. Ukiumwa wewe, yeye anakuonea huruma, anakupenda. Mkeo wewe naye akiumwa unamuonea huruma, unampenda. Yametoka wapi haya? Uhodari wako au uhodari wake? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote inakuja hiyo katika kuwa pia ni kuhifadhi tupu na kuhifadhi macho yasiangalie vingine. Waqad warada fi fadli dhalika, imekuja katika fadhila za hiyo nikaha, fi dhalika wa fi tahdhiri, na katika tahdhiri kutahadharisha mtu min tarki, kuacha kuoa, min shawahidi alkitabi wa sunna, katika mambo yenye kutolea ushahidi kutokana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yale ambayo la yakhfa, hakuna kufichikana ndani yake, ala dhi ilmin wa basiratin, kwa mtu mwenye elimu na uoni wa ndani atajua kwamba nikaha ni jambo bora kabisa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mtukufu amesema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, sema ya Muhammad kuambia waumini wanaume wafumbe macho yao na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, wakifanya hivyo kwao hilo ni jambo lenye kutakasa mno kwa wao. Wakifanya hivyo itakuwa wamejitakasa mno, wakifumba macho yao wasiangalie pengine vilikuwa haramu kwao, alafu wakahifadhi na tupu zao. Anaweza kuwa mtu kishaoa, lakini kumbe nje anafanya uchafu, balaa jingine hilo. Basi ahifadhi macho yake mtu na tupu yake. Dhalika azka lahum, hilo ni jambo lenye kutakasa mno kwao, wakifanya litawatakasa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, na hakika Mwenyezi Mungu ni mtambuzi kwa yale ambayo wanayafanya. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, an-nadhratu sahmun masmum min sihami Iblis, kuangalia hivi jicho likapiga jicho moja tu likapiga kope kaangalia mwanamke, anasema ni sihamu, ni chembe, yani mshale miongoni mwa mishale ya Ibilisi au vyembe vya Ibilisi. Ibilisi silaha zake ndio hizo anatumia kufanya mwanamume amtazame mwanamke jicho ambalo lisio na mwisho, linachukua alafu kama lina rekodi lile jicho lile, kisha linatia lina save katika high disk, ufahamu? Na huu moyo ndio high disk. Akishaona mara moja tu ipita hata miaka, mwalimu katizama, anakuwa nayo ile memory yake, high disk yake. Hizi zinazotengenezwa na Mchina, high disk hazifai kitu. Binadamu ana high disk kubwa kweli kweli, anashika ile, anajua kamtizama fulani siku fulani, anakuwa naye, anamrudisha yule kila wakati. Kwa sababu gani? Mishale ya Ibilisi. Sasa tuchukue hadhari sana. Ibilisi ana silaha nyingi. Katika silaha zake kubwa moja ni anakupambia yule mwanamke mara moja, ushamuona tu mwanamke mzuri sana, alafu ametaja mwenye kwenye vitabu vya nikaha, mwanamke anapokuja usoni mwanzo hivi, yule shetani ukaa usoni mwake yule mwanamke, unamuona hivi sama, akikupita, alafu yule shetani anaenda kukaa kwenye kiuno cha yule mwanamke, unafahamu? Anaenda kukaa kwenye kiuno cha yule mwanamke. Si maneno yangu haya, yamo vitabuni. Hii ndio hatari ya kumtizama mwanamke. Mwanamke ni balaa kubwa sana, na akijua kama anatizama ndo anaongeza mambo yake ya kufanya kwamba wazidi watu kumtizama. Kwa hivyo mtu ajilinde na Mwenyezi Mungu na shari hizi. Ndio hao ndio mama zetu waliotuzaa tunao, kila mmoja anao wanawake, anaye mama, kila mmoja anaye mama, anaye dada, anaye mke, anaye watoto, anao ndugu wa kike. Ndio sasa tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na wao wahifadhi, usiingie ndani ya shari hizi. Basi Mtume salama, an-nadhratu samu masmum, Kuangalia ni chembe, yani mshale uliokuwa umetoa sumu, min sihami Iblis, katika viembe, yani mishale ya Iblis. Alhadithi, hadithi yasoma na leo tumesoma kipande kidogo na wakati ushatuacha, tutasimamia hapa hapa, tutakuja kuondokea inshallah. Wa fi nikahi min as-sabri ala muasharati nisai bil ma'ruf, na katika nikaa kunatakiwa mtu kusubiri ili katika kuchanganyika na wanawake kwa wema. Kuna kazi ngumu sana mpaka ukaona watu wameoana wamekaa mpaka vizee wamejukuu, wamepata vijukuu, usifikiri wamekaa tu wamestarehe tu huko, washapita mikondo mingi sana pengine ndani ya nyumba kushuka ngumi, wamepigana watu, lakini muona vizee sasa wameshikana mikono, wana nguo zao, utaona wamekaa vizuri sana watu hao. Kumbe huko nyuma watu pengine wameingiana maongoni kupigana, pengine wametukanana, lakini ni yote inatakiwa nini? Subra. Yote hiyo inatakiwa subra, msiachane, mkae pamoja. Angalia mifano mizuri ipo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, daraballahu lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila udkhula an-nara ma'a dakhilin. Hawa wake hawa walikuwa wakorofi kweli hao, lakini hawa mitume waliowacha hawakuwawacha. Ajabu kubwa hiyo, walikaa nao mpaka mwisho. Lakini hawa wanawake walikuwa ni wanawake motoni hao, kwa sababu ule ubaya wao, naudhu billahi min dhalika. Na katika umma huu vile vile wapo wanawake kama hao, wanakaa na waume zao na waume wanasubiri, na wanawake hao watakwenda motoni, kwa sababu ya Mtume sana mkasema, alichungulia motoni, anasema italatu fi nari faraitu akthara ahliha an-nisaa, nimechungulia motoni kuona wengi watu wa motoni kumbe ni wanawake. Wakauliza wanawake kwa sababu gani? Akasema liannahunna yakfurna al-ashira, kwa sababu wao wanakufuru neema za waume zao. Na katika kufuru kufanya nini? Kusema mimi sijaona kheri yako. Mwanamke anamwambia mumewe, sijaona kheri yako. Shamchukua karibu miaka 30, 40, 50 kutoka kwao, yeye ndo anamlisha, yeye ndo anamvisha, yeye ndo anamtizama kwa kila kitu. Alafu mwanamke anasema mimi sijaona kheri yako wewe. Sasa maneno kama haya Mwenyezi Mungu hakubali. Ndio Mtume akasema liannahunna yakfuruna al-ashira. Hadithi kama hii wanawake wakisikia wanatakiwa waiogope. Ule ujuvi kwa baadhi ya wanawake walikuwa nao kwa watu na ujuvi wa ume zao, kujifanya wakali, wakawafanya mara hata wakawa. Aya za Mwenyezi Mungu zinasema mwanamume akifanya upuzi na mwanamke akimwasi, mwanamume ndo amgura yule mwanamke, amhame. Sasa hivi imetokea show, mwanamke ndo anamgura mume. Zinatufikia kesi za mke ati anahama chumba, yeye anakwenda chumba kingine. Mwanamke anatoka chumba kwenda chumba kingine, au mwanamke anatoka nyumba kwenda nyumba nyingine. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe salama kwenye majumba yetu, tukae nao kwa vizuri wake hao na watoto wetu na jamii muslimina. Wallahu wa rasuluhu